Mpenzi mtazamaji wa Dawati la Habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA, na nikukaribishe katika wasaa huu kupata machache yaliyojiri katika mamlaka yetu wiki hii. Mimi ni Heavenlight Mariki, karibu. Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amezindua bodi ya 8 ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA. Uzinduzi huu umetanguliwa na ziara ya ukaguzi wa mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe na utakaotekelezwa na serikali. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa msimulizi wetu.
Ni katika ziara ya waziri wa maji wilayani Mwanga alipopata fursa ya kukagua mradi huu wa maji unaotarajiwa kunufaisha zaidi ya wakazi 400,000 kutoka wilaya mbili za Same na Mwanga mkoani Kilimanjaro na vijiji vitano katika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga.
Wananchi wa Mwanga, wananchi wa Same wameshachoka bra bra maneno. Hatuna cha kukisema hapa, watu wanachokitaka ni maji. Tunatambua tulivutana juu ya muda wa utekelezaji wa mradi huu. Mlisema mtaweza kuukamilisha katika kipindi cha miezi 18, tukasema hapana. Wananchi hawa wameshasubiri maji mengi sana. Mheshimiwa mbunge anasema mnataka maji lini? Sisi tunasema maji mlitaka tangu kipindi kilichopita. Kwa hiyo kama maji watu wangesema leo, nyinyi mlitaka tangu jana. Mmevumilia sana, na nitumie nafasi hii kuwaomba radhi wazazi wangu. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha mradi huu unakamilika katika kipindi cha miezi 14 iliyoombwa. Lakini kubwa, katibu mkuu umetupa maelezo kwamba huu mradi tunakwenda kuusimamia ndani ya miezi 14. Lakini umezungumza kwamba kuna vifaa ambazo vinatakiwa vitoke nje ya nchi. Hiki kisiwe kichaka cha kuchelewesha kwa mradi. Nje sio mbali, nipo tayari kukuombea kibali kwa Mheshimiwa Rais. Vifaa vyote ambavyo vinatakiwa vitoke nje visikae muda mrefu, vyote vije katika eneo la site.
Baadaye Waziri Aweso akiambatana na baadhi ya maafisa waandamizi wa wizara hiyo akawasili katika ofisi za mamlaka maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi MUWSA.
Kinapofika mamlaka ya maji safi, njoo tu njoro baba, Mungu ni mwema kwa kila jambo.
Kuwasili kwake hapa ni kwa lengo la kuzindua rasmi bodi ya 8 ya wakurugenzi wa MUWSA baada ya bodi ya awali kumaliza muda wake. Bodi hii yenye wajumbe 10 inaongozwa na mwenyekiti wake Profesa Jafari Kideghesho. Waziri Aweso akazindua bodi hiyo huku akitoa ujumbe wake kwa MUWSA.
Ninachojua mimi kama kiongozi wa Wizara ya Maji, mamlaka bora katika taifa hili ni mamlaka ya MUWSA kwa kazi kubwa na nzuri inayofanya. Kwa hiyo bodi ambayo hii ya 8 mna kazi kubwa sana ya kufanya. Mmeweza kuifanya mamlaka yenu kuwa bora. Kwa hiyo mna kazi ya kuhakikisha ubora huu wa huduma na ubora katika taasisi katika wizara yetu ya maji unaendelea. Na kubwa ambalo nataka niwasihi sana, jamii ipo tu. Ukishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Chama cha Mapinduzi kipo, uongozi wa mkoa upo, waheshimiwa viongozi wapo, kwa maana wastahiki meya, waheshimiwa madiwani na viongozi wengine wote, watumishi wapo, na viongozi wengine wapo, waheshimiwa wabunge. Ukiwashirikisha tu, mambo yako yatakuwa bam bam. Nitumie nafasi hii kukupongeza mtendaji mkuu wa taasisi hii Injinia Kija. Hongera sana, Mungu akubariki sana.
Muda mfupi baada ya uzinduzi, waziri akakabidhi vitendea kazi kwa wajumbe wa bodi mpya ya MUWSA. Awali mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu alitaka MUWSA kutosita kusitisha huduma kwa wadaiwa sugu wa MUWSA.
Aidha, nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kuchangia maendeleo ya sekta hii ya maji kwa kulipa ankara zao kwa wakati, na nipende kuwaomba waendelee kulipia huduma hii ya mamlaka ili mamlaka iweze kusonga mbele. Hasa Mheshimiwa Waziri, kuna jambo limesema mwenyekiti ya kusema hapa. Wakati nimekuja kwenye ziara niliambiwa ziko taasisi nyingi tena za serikali. Nikawaambia hawa, jamani, mimi si ndo mkuu wa mkoa nimekuja. Nikatoa wiki moja, sijui injinia akija kama mlifuatilia. Nimesema watu wote walipe, hata kama ni ofisi ya mkuu wa mkoa haijalipa bili ya maji walipe. Wasipolipa wakati hiyo Wapelekeni notes ya kulipa bili za maji. Hasa kwa sababu sijarudi tena, engineer akija hajaniambia. Lakini tusikupe mzigo, wewe tuachie sisi wenyewe watu wa Kilimanjaro tutajua. Naomba mniletee watu ambao hawataki kulipa bili za maji.
Naye mwenyekiti mpya wa bodi Profesa Kideghesho, ambaye pia ni mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka, alipata fursa ya kutoa mwelekeo mpya wa bodi yake.
Pongeza wakurugenzi wapya wa bodi ya 8 kwa kuaminiwa na kupewa nafasi ya kuiongoza mamlaka hii. Hakuna shaka kwamba bodi mpya itaendelea kuchapa kazi kuhakikisha kuwa huduma kwa wananchi na maslahi ya watumishi vinaboreshwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa MUWSA Mhandisi Kija Limbe alitoa taarifa utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mamlaka hiyo.
Kutokana na kuongezewa eneo la huduma la maeneo ya vijijini, mamlaka imepokea miundombinu chakavu na wateja wasiokuwa na mita kwenye maeneo ya hizi kata 12, hivyo kupelekea maji yanayopotea kuongezeka kutoka asilimia 20.2 kwenda 27.3. Mamlaka inaomba wizara kuongeza kasi ya kutoa fedha za mradi wa maji katika kata 12 ili uboreshaji wa miundombinu uweze kukamilika.
Uzinduzi huo pia umehudhuriwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi.
Na leo nilikuwa na matumaini sana kusema juu yenu, lakini kusema juu yenu mambo mazuri mnayoyafanya, itosheleze kusema mnafanya kazi vizuri.
MUWSA ni miongoni mwa mamlaka 26 za maji hapa nchini ikiwa imebeba sifa kipekee ya kuwa mamlaka bora kwa miaka 7 na hati safi ya mahesabu kwa miaka 21 mfululizo.
Asante sana msimulizi wetu. Mpenzi mtazamaji, na kufikia hapa dawati la habari kutoka MUWSA linatia nanga na kuacha na nukuu hii kutoka kwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso. Mimi ni Heavenly Mariki, hadi wakati mwingine tena, kwa heri.
Hakuna taasisi yoyote duniani iliyofanikiwa kwa majungu na fitina, haipo. Niliwahi kusema na leo nazungumza tena, majungu, fitina yaoneni kama maji kwenye mgongo wa bata halwani. Viongozi wamewasifia kwa kazi kubwa ambazo mnazozifanya. Wakati mwingine baadhi ya taasisi zinadhoofika kwa sababu ya majungu ya wenyewe kwa wenyewe, fitina za wenyewe kwa wenyewe. Ni wasi sana. Mnapofanya kazi kama watumishi, utofautiaji wa mawazo lazima uwepo wakati mwingine, changamoto lazima ziwepo, na ndio maana mpo viongozi. Jukumu lenu ni kuhakikisha mnatatua changamoto. Ni aibu, ni fedheha kuona naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, waziri aje ndio aje kutatua tatizo lenu, ilhali kumbe kama viongozi, kama bodi mnaweza mkatatua changamoto hizi.